So ladies, be careful na watu wenye una date ama a man mwenye una date. So this is how nili find out a man nilikuwa na date alikuwa na plan za kuniua. So story time. See, I met this man online kwa Instagram, akakuja kunitext. Akaniambia, oh, sijui nini, si tunaweza juana mo. Nikakuwa zile za ya, hakuna shida tujuane. Na since hiyo time nilikuwa single, si nikampea chance, tukaongea, tukaanza kuongea ongea ile yenye bado mnataka kujuana, mjaanza kukatiana. Tukaanza kuongea, tukakuwa friends first for like months, 2 months, 3 months, then akaanza kunikatia. So venye ananikatia mimi hiyo time because nilikuwa single, si nikaingia box. Na in fact si time ya, si mbali, ni last year. So tukakuwa friends, like akaanza kunikatia, so tukakuwa tuna date. Na tukiendelea kudate, this guy alikuanga mbali. So yeye ako county fulani na mimi niko Nairobi, ako mbali, ya yuko Nairobi. So si tukaongea, tukaendelea kuongea, tukaendelea kuchat, ni kama tu mtu mwenye venye mnaweza ongea, mna video call, mnafanya nini kama mna date. Kumbuka all this time hatujapatana, but tuna date, tuna video call, ananitumia picha zake, anani update everything anafanya, na mimi nafanya the same. Na nisha fall in love na yeye asha fall in love, so tuna date. Si sasa tumekaa, imekuwa ni kama like tumekuwa seriously dating. Ile ya alikuwa anataka kwenda kuniintroduce kwa wazazi wake. At first akaniambia no, usiende like nafaa unipeleke kwenyu kwanza ndio mimi nikupeleke kwetu. And I was like, oh yo, like hata hatuja date for long, hatujamaliza hata miezi 7, ashataka nimpeleke kwetu. So this guy is so serious. So mimi nikamwambia it's okay, mimi sina shida because nilikuwa nampenda na alikuwa ananipenda, tunapendana na tushajua like tusha vibe na kila kitu imeingiana. Mbona nisimpeleke introduction? Introduction haina eti juu usha introduce mtu kwa wazazi eti hakuna kitu itakuhappenia. Usidhani juu umeintroduce na kwa wazazi hakuna mtu mwingine anaweza kuwa introduced. Anaweza na bado anapendwa hata kuliko wewe. So nikakuja nikampeleka kwetu, akaenda akajuana na wazazi na everyone, na wazazi wakampenda na kila kitu because alikuwa a nice guy, mnaona. Na kitu yenye ilikuwa inanishangazanga na this guy ni eti yeye hakuanga ule mtu wa kuargue ama kuquarrel ama anything. Kumbe alikuwa na plans zenye alikuwa ameplan na mimi sikuwa najua. Hakuwa na argue, like hata ile nikifanya vitu intentional zenye nataka kuona venye ata react na nini na nini. Imagine hakuwa na shida, hakuwa na jam na ama anything. I was like, yo, mimi sipendi mtu mwenye ni peaceful hivi. Unakuwa aje peaceful? Kwani wewe ni malaika? But hiyo haikuwa big deal kwangu, haikunikalianga red flag at first because as a man hauwezi kuwa ukasirishwi na anything. Ukiona wewe una date a lady mwenye like una date a man na mwenye hataki kukuambia ati this is wrong and this is wrong, everything kwake it's right. Hata ukiona kufanya nini, hiyo ni red flag. Hakuna venye mwanaume anaweza kuwa haoni anything ikiwa wrong, kila kitu yote anaona ikiwa right. So si after nimemtoa kwetu, after tumetoka kwetu, kumbuka aliniambia haezi kuja kwangu, like haezi kaa kwa nyumba yangu ama anything, sijui nini culture zao, sita mention place alikuwa ametoka. Airuhusu alale kwangu kwa nyumba yangu before niende kwake, like tukidate. So anaweza lala kwangu after tushaoana maybe, vitu kama hizo. Mimi sijui ya end, sikuwa najua anything about their culture ama anything. So nimekubali tu. Later on ndo nilikuja kurealize this guy alikuwa ananiplay. Sasa si mimi after tumetoka kwetu akaniambia anataka haezi lala kwangu. So kama haezi lala kwangu tunafanya nini? Mimi nikamwambia na mimi siwezi enda kulala na wewe kwa anywhere else. So he was like, hata alikuwa ananiambia naharakisha, nafaa niende job leo, like kesho, so nafaa nikuwe home leo. Kumbe huyu kijana ako na plans zake zenye anaivisha. So he was like, nataka niende job kesho, so siwezi hata hatuwezi tafuta hata place ya kulala tulale pamoja, no, hata mimi nikimbie niende home. So si akadrive akajipeleka kwake, na hiyo story ikaishia hapo. Like mi nishampeleka introduction na kila kitu, wazazi wamempenda. So yeye tukaanza kuorganize venye atanipeleka kwa wazazi wake. Na mimi sikuwa na shida na kunipeleka kwa wazazi wake because I loved this guy na nilikuwa nishajiambia, hey, this is my future husband because I saw future with him. Si sasa tukaendelea kuongea, tukaplan, tukaplan, tukaplan kila kitu, nikatafutiwa manguo ya kuvaa nikipelekwa introduction na kila kitu. So niko sawa, akanitoa, tukaplan. Kumbuka natoka Nairobi naenda kwa kaunti yao yenye ni mbali somehow. So si nikatoka huku Friday, juu Saturday ndo nilikuwa nipelekwe introduction. So this guy akaniambia utakuja ulale kwangu, then kesho yake ndio tuamke tuende nikupeleke kwa wazazi. I was like okay, mi sikuwa na shida because this is a person mwenye hata mkivideo call mnaweza oneshana anything, like mshakuwa tu close na everything. I was like okay.
Mimi nikaenda nikafika kwake, tukalala. Na ujue this man, like, si eti alikuwa gentleman, alikuwa anajifanya, alikuwa anataka kunionyesha yeye ni mzuri, anivute karibu ndio animalize vizuri. So nilikuja kurealize later. So akaniambia nataka, so nikaenda kwake. Venye nilifika akaniambia, hiyo time nilikuwa nanyesha, so hakuna venye tungeanza kufanya hizo mavitu ama nini, but I thought venye nitaenda nifike huko nimwambie eti inanyesha sijui nini nini, ataniambia, "Ah, sasa hakuna venye tunaweza kaa hivi sijui nini, mimi niko kutu nimekaa hizo miezi zote." Na ujue this guy alikuwa transparent na mimi because angenicall anytime, tungeongea anytime. Like mi sijui kama alikuwa na another lady ama another girl, but sijui, I don't know, but alikuwa na kinda transparency, alikuwa anakaa tu ni mtu mwenye ako straightforward, huwezi mshuku na kucheat ama anything, but I don't know, simtetee. So tukatoka, nikaenda nikafika kwake. Venye nilifika akaniambia, "Oh, it's okay," sijui nini nini. Kwanza akanitreat vizuri, akanifanyia kila kitu. Mimi niko zile za oh yo. Hata hiyo siku nikaambiwa usifanye anything, hata hatuwezi, nilikuwa nimeplan tuende tukule nje, hata ni order food tukule, kila kitu tukafanya, akafanya kila kitu, hata hakuna anything nilifanya. Asubuhi ikifika hivi mimi napangwa kila kitu, nafanyiwa everything. I was like, yo, enyewe hapa nilipata mwanaume, like I got a man, this is my dream man. Si asubuhi yake ilikuwa Saturday, so alikuwa na ni driver nipeleke kwao aende nifanyie introduction kwa wazazi, then sasa ni turudi the same same Saturday nilale kwake, mimi niamke saa Sunday nirudi Nairobi. Unaona? Sasa yeye alikuwa ameniambia, "Mimi sina haraka, sitawahi kuharakisha nikwambie ati nipee ama nifanyie nini. No, mimi sina haraka. Wewe ndio utawahi niambia ukiwa ready." As a lady, like huwezi anza kuharakisha mwanaume mwenye amekwambia utaniambia ukiwa ready. Kumbe like this guy hakuwa angel, like ile yenye alikuwa anataka kunionyesha kwangu. Alikuwa anataka kunivuta close nimwamini ndio animalize kabisa, animalize vizuri haraka bila ku waste time. Sasa si tukatoka kwao, akanifanyia introduction, wazazi wake wakanipenda na kila kitu. So later on nilikuja kurealize I'm not the first girl mwenye ameintroduce kwa wazazi wake and then they suddenly disappear, like hawatawahi rudi huko tena, like kwa wazazi ama anything, wanakosana vitu kama hizo, wanaachana. Sasa si akanitoa huko, tukakuja tukalala bado. Then Sunday nikatoka mimi, akaenda akanidrop stage, mimi nirudi Nairobi. Nikatoka Nairobi, like nikatoka huko nikafika Nairobi. Venye nilifika tu tukaendelea tu kukaa kama tuna date and everything. Kumbuka this guy alikuwa ameniambia, "Mimi sitawahi kuja kufanya nini, kulala kwako." Unaona? So nilikuwa najua totally this guy hatawahi kuja kwangu aniambia anataka kulala kwangu. So nilikuwa comfortable na hiyo. Na yeye alikuwa ameniambia mimi ndio nitasema nikiwa ready. Unaona? So sikuwa na haraka, hakuna kitu ilikuwa inanipea pressure. Si tukaendelea kuongea, tukaendelea kufanya kile kitu. Kumbuka tushafanya introduction kwa everyone, kwa wazazi wake na wazazi wangu. So iko serious, unaona relationship ishakuwa serious. Sasa si vitu zilienda kukua, mambo iliniendea mlama venye nilikuja kurealize this guy alikuwa ameplan kunimaliza. So alikuwa anataka, he was in a cult yenye alikuwa anataka kunitoa kama sacrifice, kafara, unaona? Sasa si mlike for part 2 nikuje niwaambie venye nilijua alikuwa na plan kuni sacrifice, kunimaliza. Sasa si tukakuja ku plan after nimemfanyia introduction, amenifanyia introduction, tukaplan. Akaniambia, "I want to move to Nairobi, so nataka we move in kwangu, unaona, nataka we move in kwangu, tuanze kufanya one two, like tukue, because unaona ndio tuanze kufanya vitu nini nini kidogo kidogo hivi, ni kulipia mahari, ni kuoe, vitu kama hizo, wedding and everything." I was like, yo Mungu, nilikufanyia nini Mungu wangu, nilikufanyia nini? Because it's so fast, within a year na mtu anataka kukulipia hata mahari, anataka kukuoa. Kumbe I wish I knew. So si nikatoka, akaniambia anataka kuja Nairobi aanze kuishi huko. So later on nilikuja kujua the house yenye alikuwa ameniambia ni yake, like amerent, kumbe si haikukuwa kwake, ilikuwa BNB yenye alikuwa amerent for a month na yenye alikuwa anataka kunimalizia, alafu yeye arudi zake ajifanyie vitu zake. So akakuja akaniambia nimerent nyumba sijui nini nini nini, na mimi nilikuwa kajinga, like I don't know mbona sikujua, ni aje sikujua anything close to that. Akaniambia juu nishatafuta nini nyumba, sasa tutakuwa tunaishi hapo, then hizo miezi zenye tutakuwa pamoja utakuwa unaishi, tunaishi na wewe. So mimi nikamwambia sasa hakuna venye nita move out a month, within a month, na niko na hizo vitu zote. Akaniambia haina shida, imagine nitakulipia rent. I was like, yo, nilikufanyia nini Mungu wangu, because this love is so much. Si kumbe sikujua. So si akanitoa, nikaenda, nilikuwa naenda kwake, so most of the time tuna spend kwake na mimi narudi kwangu for some. In short hatukuwa tunatokanga hata nje ya nyumba, tulikuwa tu tukienda tuna chill, tunakaa kwa nyumba, tunafanya nini, chakula tunaorder, like So many things tulikuwa tunafanya inside the house. Nikirudi tu natoka, nikirudi kwangu kwa nyumba. So the guy tukaendelea kukaa within, kumbe yeye alikuwa amejiwekea hiyo lifespan ya one month ndio anataka kufanya vitu zake. So I was nikakuwa na yeye, like tukiendelea kukaa na yeye akaanza kunielezea stories about his friends, venye wanafanya kazi yenye wanafanya, like vitu kama hizo mastori na cult nini nini. Yo, I was like, ah, mbona your friends wafanye hivyo na wewe mwenyewe ni their friend? Akaniambia, oh, sijui nini nini nini, mimi sijui hata nataka kuwa cut off, nataka tuache kuongea na wao, story mingi. Hey, I was like, yo, hapa nayo kweli ni akili yangu haikuwa inaniambia eti anything inaweza kuwa fishy. Like red flags zilikuwa zinanikalia blue because I was in love na I was stupid. So see, this guy akaniambia venye sasa yeye ananiambia venye anaonyesha ni mzuri na venye marafiki zake wanafanya vitu za ujinga, sijui nini, macult. So kumbuka nimeanza kukua suspicious na nimeanza kukua cautious, nimeanza kuogopa. I told my friend, kamwambia this guy ananiambia his friends do this and this. My friend was like, oh, be careful, usijaribu kukuwa comfortable around that man because why does his friends do and he doesn't do? I make sense? So si mimi nikaanza kukua suspicious, but sikumuonesha anything imechange ama kuna anything I want to know about something. Sasa si the following, like tukaendelea kukaa within the 2 weeks zenye tulikuwa tunakaa kwa hiyo nyumba yenye nilikuja kujua ni BNB. Alikuwa ameniambia amerent na mimi nilikuwa kajinga, sikuwa najua anything. Like alikuwa ameniambia amerent nyumba akafurnish, but ilikuwa uongo, nilikuja kujua later ilikuwa BNB. So si akanitoa huko, like tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa. So kuna hii time tulikuwa tuna plan about kwenda road trip, ye, mimi na sisi na marafiki zake au maboys na madem zao, alafu sasa mimi na yeye twende road trip. Mimi sasa ujue nilikuwa sasa already nilikuwa nishaanza kuogopa, nishaanza kukua cautious. My friend alikuwa ashaniambia kuwa cautious, so nilikuwa nishaanza kuogopa, nilikuwa nishaanza kufanya my own investigations. So kumbuka this man alikuwa so transparent, nilikwambia transparency kwake ilikuwa sawa. So alikuwa ameniallow nitumie simu yake na yeye alikuwa anatumia simu yangu, like tulikuwa tunashare so many things. I was like, akaniambia anataka kunipeleka road trip. So mimi unajua hiyo time sikuwa used to hizo masimu sijui nini, sikuwa najua mahali mtu anaweza hide chats na so many things, so sikuwa najua anything. So venye aliniachia simu, si amenipea hizo kila kitu, I can use the phone. Akaniambia anaenda kumeet my friends somewhere na sitaki niende na hii simu, so we baki na simu, mimi nitafanya nini, nitaenda less than 15 minutes then I'll be back na hii simu. Ni sasa venye alisema nibaki na simu, yeye aende akameet his friends, I was like, mbona uache simu uende ukameet with your friends? Akaacha simu. So kumbuka niko suspicious, nimeachiwa simu na ni kama alikuwa anajua mimi nikamshamba, like sijui anything about ku hide anything kwa simu. Mimi venye niliacha nikachukua Android yangu nika search venye nini zinaficha, penye mtu anaweza ficha nini inaitwaje hizo vitu like chats na everything, nika search. So kusearch nikapata venye mtu anaweza hide. Mimi nikachukua simu nikaingia kwa nini, kwa chats zenye zilikuwa zimehaidiwa. Huyu jamaa hakuanga na chat nini normal like WhatsApp ama anywhere, alikuwa na chat normal chats nao ma friends wake, ma boys wenye alikuwa na plan na wao road trip. Kumbe hii road trip mimi na hao ma girlfriends wao maboy wengine ndio tulikuwa tuende tufanyiwe tumalize. So mimi nikachukua simu nikaanza kusoma hizo vitu like text messages. I was like, the first thing nikisoma message ya kwanza na zilikuwa zimesaviwa. So after kuchukua hiyo nini hiyo, after kusoma messages ndo nilijua tulikuwa tupelekwe huko kwenye alikuwa anaenda na marafiki zake, tuende tufanyiwe hizo. So hakukuwa kumesemwa tutafanyiwa aje ama tutafanywa aje, but messages zilikuwa zimesema venye tutaenda tufanyiwe sijui nini. Kumbe huyu kijana amekuwa ka cult kwa cult. Nakwambia hata hizo 15 minutes zenye alikuwa ameniambia nimngojee arudi, within those 15 minutes, bro, nilikimbia na slippers zenye nilikuwa nimevaa nini, like zilikuwa zimeachwa hapo kwa bafu. Nilikimbia na hizo slippers nikajipe hadi kwa nini watu walikuwa wananiangalia nikitembea, niende nichukue Uber nijirudishe kwangu. Nilikimbia na nika block this man everywhere, ikakuwa hawezi nipata hata nitafute na nini, hawezi nipata because yo hata kama ni sijai tense kwa maisha yangu. Na mimi this guy from hiyo miaka sijai mpata tena, sijai muona hata social media. Alini block hadi IG hadi everywhere, kama alidhani nitamuexpose. Na mimi hata sikuanga social media, sikuanga na najua anywhere anaweza expose ama anything, but nilijitoa hapo mbio.
Sijairudi huko tena. So girls, be careful na mtu mwenye una date, because some men wako kwa cult na wako na plans zingine zenye huwezi jua. So venye nilienda kwa wazazi nikamwambia, ziba na huyo mtu nilikuwa nimewaletea karibu animalize, amsikii. Amjui karibu animalize. So nilikuja kurealize this guy alikuwa analeta wasichana, anapeleka wasichana kwa introduction, then anakosana na so wazazi wake alikuwa amewa introduce so many girls. The village girls, a girl mwenye nilikuja kujuana na, like nilijuana na yeye tuka exchange numbers, ndo alikuja kuniambia ana introduce mtu, wanaenda wanakosania huko because of the issues, then wanachana. Mi sasa sijui kama ashifanyia msichana mwingine hivyo, but yo, I ran for my life. Hey. Thank you guys for watching.